Tabora, karibu Toronto.
Mwalimu akiingia ofisini kwangu nilikuwa naacha shughuli zote kwanza.
Ni ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Deus Seifu aliyofanya mkoani Tabora, ikiwa ni sehemu ya kuwafikia wanachama wake, kuwasikiliza na kueleza mikakati madhubuti ya chama hicho kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, ikiwemo swala la upandishwaji na urejeshwaji wa madaraja ya walimu.
Serikali sasa imekubali kuwarudishia madaraja yenu wote, tunarudishiwa yale madaraja. Na kizuri zaidi, naomba mnisikilize, tukishapandishwa hivyo vyeo, kwa sababu wenzetu wale waliotuacha wameshatuacha. Kwa mwaka huu tukishapandishwa hivyo vyeo, upandishaji wa vyeo ukimalizika, sisi ambao tunyang'anya barua, serikali inatuselelesha daraja moja zaidi. Hebu mpigieni makofi Mama Samia. Naomba nirudie hapo. Sisi tulionyang'anywa vyeo, utaratibu wa upandishaji vyeo ukikamilika, umeshakamilika kwa sababu orodha tunayo, tunaseleleshwa daraja moja. Leo nasema chama cha walimu kiondoke, huyo huyo ashindwe na alegee, aondoke yeye.
Swala la ajira nalo likaibuka wakati wa salamu za katibu mkuu kwa walimu hawa.
Tumeiomba serikali ilete ajira kwa walimu, kwa sababu sio posho tu peke yake, sio vyeo. Hata wewe kuwa peke yako au kuwa wanne badala ya kuwa watano, tunasema ni changamoto kwako mwalimu. 2010, 2020 tuliomba serikali ikatoa kibali cha ajira 13,000, baadaye ikaita 6,000, juzi tena imeleta nyingine 7,000. Ni chama cha walimu kiliwasemea kupunguza changamoto zako hizo. Hata uwepo wa vyumba vya madarasa, vitabu, tunaishukuru serikali. Hii ni kuhakikisha kwamba mwalimu, zoezi lako la kufundisha na kujifunza linakuwa rahisi.
Uwajibikaji kwa walimu ndiyo njia pekee itakayoendelea kumheshimisha mwalimu mbele ya jamii na kumfanya atembee kifua mbele katika kudai na kutetea maslahi yake.
Kabla ya kumaliza salamu zangu, na mimi niwaombe tuwajibike. Naomba nirudie, niwaombe tuwajibike, tuwafanye na sisi watoto wetu hao waje watukumbuke. Lakini sisi peke yetu walimu tumepewa fursa ya kuandaa watu ambao kesho yake atakukimbilia, atakusalimia. Hivyo tuseme mbele ya Mwenyezi Mungu, umefundisha miaka 20 kwenye ualimu wako, kila mwaka ukapeleka form 1 20, kwa miaka 20 karibuni 400 na kitu, utakuwa umempeleka rais, utakuwa umemtengeneza waziri, umemtengeneza mkurugenzi wa PSSSF, umemtengeneza mkuu wa wilaya, umemtengeneza mkufunzi, kwa sababu hawa wote wametoka kwa mwalimu.
Mtaji mkubwa umewekezwa na walimu hawa katika kuanzisha na kuendeleza benki ya walimu nchini Tanzania. Hapa katibu mkuu anawaomba walimu kuitumia vizuri benki hii ili iwe mfano hapa nchini.
Kwa hiyo asilimia 52 ya benki ya walimu inamilikiwa na mwalimu. Maana yake ni nini? Na juzi nilimwomba waziri wa TAMISEMI kwamba kuna maafisa utumishi hawataki walimu watumie. Nafikiri maagizo yalitolewa pale pale, kama mliona pale pale yalitolewa, acha walimu wapitishe mishahara kwenye benki yao. Katibu, kama katibu wa wilaya upo, kama afisa utumishi au mkurugenzi, tuambie, kwa sababu waziri mwenye dhamana kaagiza, kwa sababu standing order 2009 ilianza kutumika Januari 2010 inamruhusu mtumishi wa umma kupitishia mshahara kwenye benki anayotaka yeye mwenyewe. Hulazimishwi, ni wewe mwenyewe uamue kwamba mimi mshahara wangu utapitia benki X. Sasa walimu tunashindwaje kupitishia mshahara kwenye benki yetu tu?
Chama cha Walimu Tanzania kinatambua jitihada zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha walimu wanaboreshewa stahiki zao na mazingira rafiki ya utendaji kazi.
Mwisho, na mimi nitumie hadhira hii kuishukuru sana serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hata kitendo cha kusema hao walimu tunawaselelesha, naomba tumpigie makofi sana. Haijawahi tokea watumishi 52,000 kwa pamoja kupewa daraja la mseleleko, ni mara ya kwanza. Naomba tumpongeze sana sana yani, na Mungu atambariki sana. Na sisi walimu hatutafanya nini? Hatutamwangusha. Walimu hatutafanya nini? Naamini kuna mengi mazuri yanakuja. Kuna kiporo chetu kipo kwa waziri wa fedha.
Na mama alisema alipopita pale Butiama, walimu, walimu, nakumbuka kuna mazuri yanakuja. Naamini mengi mazuri yanakuja.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.